Maoni ya watu kwa Maimartha yamekuwa ni mengi sana baada ya Maimartha bwana kuwapigisha shoti Shilole na Esha Buheti, ambako Maimartha kampigia simu Shilole na kumpa pole na kumwambia ongea na mashabiki zako. Shilole akakata simu na Maimartha kulizika akampigia Esha Buheti akamuuliza kwamba vipi, toka mwenzako mgahawa wake umechomwa moto, ulishawahi kumpigia simu hata kumpa pole? Esha Buheti akamwambia Maimartha niko busy napika, akakata simu. Sasa Maimartha akaja akaandika, Shilole tumezungumza naye kwa mara ya kwanza tangu achomeo mgahawa wake, huku hasimu wake cousin Esha Buheti abaki na kigugumizi, agoma kusema lolote. Ungekuwa wewe ndo Esha Buheti ungesema nini? Jamani, Mungu atufanyie wepesi kwetu sote. Akamtagi Shilole, akatagi Esha Buheti, akasema tuwasapotini wote. Sasa watu wanaona kama Maimartha kawapigisha shoti kwa sababu kitendo cha kumpigia Esha Buheti na kumuuliza eti kwamba ulishawahi kumpigia simu Shilole na kumpa pole, watu wanaona ni kama Maimartha anawatafutia ugomvi kwa sababu Shilole na Esha Buheti wana ugomvi. Kwa hivyo itakuwaje Esha Buheti ampigie simu Shilole ampe pole wakati ni maadui? Sasa huyu hapa anasema kwamba Esha Buheti huku kafikaje sasa jamani, ila damai na wewe unatakaga tu kugombanisha watu jamani da. Huyu akaja akasema yani anakera jamani, hata kama umbea unamlipa lakini sio kumsema mtu ambaye anasema unajua kabisa kuwa ana maadui na mwenzake. Huyu anasema Maimartha acha unafiki jamani. Kwenye ufaulu wa unafiki una division 1 ya 0.7. Huyu akaja akasema kwamba yani huyu anasemaje huyu? Anasema huyu dada nilikuwa nampenda sana lakini sasa hivi. Huyu akaja akasema yani unishindi mimi, ila huu unafiki umepitiliza, sio umbea tena, ni uchonganishi. Kwamba hajasubutu kuposti ndugu zake walio kufa. Huyu anasema sasa Daesha kaingiaje hapo jamani? Hupendi amani kabisa ya kwamba upendi amani kabisa we dada. Esha Buheti akaja akamjibu huyo kwa kumwambia kabisa ananikera sana mimi walai. Huyu anasema usijali, mtampa kesi ya uhaini, ndio dawa yake. Esha Buheti akacheka kweli kweli. Mwingine anasema Damai kama mwanga aliyeshuka na ungo asubuhi. Mashabiki gani wa kuambia? Na sisi hatutaki kuambiwa na yeye, labda awambie mboga mboga wenzake. So huyu hapa anasema Maimartha kumwambia Shilole ongea na mashabiki zako, na kipi cha kuambia mashabiki zako. So huyu hapa anasema mashabiki gani wa kutuambia? Huyu anasema baadaye nakupenda sana, kwamba baadaye nakupenda sana bye. Anasema Esha Buheti we ni kiboko. Nilichogundua Maimartha hapendi amani kabisa. Ila Maimartha we ni kiboko aisee. Hii kazi achana nayo dada, ushauri wa bure huo. Maimartha we ni mnafiki sana. Mungu tustiri ya Rabi. Dunia inaenda mwishoni. Maimartha usokaa ukatubu bado unaendekeza unafiki. Anasema hebu tuachie Esha Buheti wetu bwana, hanaga maneno na mtu, ni smart girl. Huyu anasema wewe bi mkubwa mnafiki sana wewe. Wewe naye ndo mchonganishi. Kwa sasa kwamba ila ana sauti ya kinafiki sana huyu mama. Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mambo yaliyomkuta Shilole ni ajali kama ajali zingine. Esha Buheti mungempumzisha, mumuache jamani. Huyu anasema kwamba yani mnajua kuchonganisha watu, mnaweza ona kama rahisi, but nope, this is not ethical at all. Nchi za watu mungeshafungwa jamani kwa kuwachonganisha hivi.